Cha Mapinduzi kupitia viongozi, wakati tunajadili watakaokuwa wamegombea, hatutajadili uzuri wa sura ya mtu, hatutajadili uwezo wake wa kifedha, hatutajadili dini yake, hatutajadili kabila lake, tutajadili uwezo wake wa kuwatumikia wananchi. Sasa msije mkajidanganya, msije mkajidanganya. Kamati ya siasa tuko makini ya mkoa, nawaambieni msije mkajidanganya kwa sababu mimi nina hela nitashinda kwa kupitia hela. Haipo. Usije ukasema wewe utashinda kwa sababu wewe ni ndugu yake na Kimanta. Haipo. Udugu upo tu, njoo nyumbani kula ugali, lala, lakini kwenye mambo ya msingi ya wananchi udugu haupo. Kama wewe ni kiongozi sasa unataka kurudi kwenye uongozi, tutaangalia kwa kipindi cha uongozi wako umewatumikia kwa namna gani wananchi. Msifikirie kwamba mimi nipo, mimi nimefika serikali ya kijiji, akija uchaguzi nitapita tu. Utapita alafu kwa kuruga. Kijiji chako kina shida, kina kero, wala hutatui. Wewe ni kiongozi pale, Chama cha Mapinduzi pale, kiko dhaifu hali, wewe upo tu, wala hukisaidii. Ukijua kwamba ikifika wakati wa uchaguzi, mimi kamati ya siasa ile itakuwa ni yangu, itakuwa ya kwako. Kila zama na kitabu chake. Nawaambieni, tunataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi watakaokuwa na uwezo wa kuwatumikia watu, wa kusikiliza kero za wananchi na kuzitolea majawabu.